Karibu sana katika channel ya Imani Music, na katika channel hii kama kawaida tunaelekeza masuala ya music production pamoja na tutorial mbalimbali zinazohusu masuala ya music. Awali ya yote nipende kuwashukuru wote ambao wanazidi kunisupport, tuko pamoja, nadhani mnaonesha ushirikiano wenu, asante. Lakini pia napenda kuwataarifu kwamba kuna grupu tumelianzisha kule WhatsApp linaitwa IM Production. Kule kuna maproducer wengi, tunajadili kuhusu music, tunatoleana maoni, una biti lako nini, tunatoleana maoni, tunaelekezana na kufundishana. Napenda kukaribisha sana, karibu. Linki nitaiweka hapo chini, unaweza ukajoin moja kwa moja kwenye group letu. Asante. Leo tunaenda kuangazia kitu kinachoitwa panning au stereo imaging. Panning ni element mojawapo ya mixing. Nadhani wale ambao walikuwa tupo pamoja nadhani wanaelewa. Sasa hivi tupo kwenye kipengele mojawapo au element mojawapo ya mixing ambayo inaitwa panning au stereo imaging. Kama hujatazama video za nyuma huku unaweza kaangalia kwenye hii page yangu ya channel hii ukazikuta video ukaanza nazo. Nadhani tuko pamoja. Bila kupoteza muda tuingie kwenye tutorial yetu. Panning wanasema panning katika sehemu kubwa huamua jinsi mix inaishia kusikika kwa msikilizaji, kwamba panning huwa inaonesha miisho ya mtu anavyosikiliza, kwamba kitu kinasikikeje mtu anavyosikiliza, kwamba inamletea mtu ladha ya kusikiliza anavyosikiliza muziki. Lakini pia panning maana yake ni kwamba inahusu kuchukua wimbo wa stereo au mono na kuisambaza katika njia zote za kushoto na kulia. Kwamba panning kama ilivyozoeleka kwamba panning ni kupeleka kitu, kukiruhusu kitu kiwe kinasikika kushoto au kulia, kwamba kitu kilikuwa kinasikika stereo au mono, sasa kama hapo wamesema unakisambaza katika njia, unaweza ukakisambaza kushoto au kulia. Nadhani tutaangalia hapa tunafanyeje panning. Lakini pia hapo wamesema panning inaweza kutumika kutengeneza nafasi katika mixing, kwamba kitendo cha kufanya panning kwamba inatengenezea nafasi, kwamba inaacha space fulani hivi kwa sasa tunavyozidi kuendelea na mixing, kwamba inaachia nafasi. Lakini pia inaongeza nafasi iliyopo na kuunda uzoefu wa muziki wa kutazama zaidi kwa msikilizaji. Hii ni kwamba inaleta tu ladha kwa msikilizaji au hisia fulani msikilizaji anaposikiliza, mtu yote anaosikiliza masikioni. Bila kupoteza muda tukaingie kwa tukaone kwamba ni jinsi gani unaweza ukafanya panning. Nitatumia hii program ya FL Studio kama tulivyoanza nayo nyuma. Tusikilize kwanza ki sound drum ya drums fulani hapa niliziandaa. Nasikika hivi. Haya ni some loop ya drum ambayo niliipiga. Tutaangalia ni jinsi gani ninavyoweza kupani hizi drum. Nitatumia drum especially. Tutaziangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza ukanani. Kwanza panning, nipende kwa kukumbusha kwamba unavyofanya panning, hakikisha kwanza, jambo la kwanza umekuwa umeandaa vitu vifuatavyo, kwamba kwanza unakuwa umeandaa sikio lako nadhani vizuri, safi, kwenye utulivu. Lakini pia kitu unachosikiliza ambacho tunaweza tukasema ni output viwe ni viwili, yani kama ni speaker basi hakikisha ziwe mbili, na mara nyingi ndio maana wanashauri kutumia hata headphone au zile monitor, hata kama ni subwoofer unaweza ukatumia, maana subwoofer iwe na zile tweeter mbili, kwamba inasaidia kusikika, yani kutoa kitu ambacho kingine kinakuwa kina sound Left na kingine kinakuwa kina sound right. Sasa tukaangalie ni jinsi gani ambavyo unaweza ukapani kwa kutumia hii FL Studio. Kama tulivyosikiliza hiki kilupu, hatua ya kwanza FL Studio wanakuwa wameturahisishia sana kwenye sehemu hizi za kupani. Kabla ya yote au awali ya yote, kabla hujaanza panning, hakikisha vitu unavyoenda kuvipani umevibalance safi. Una balance je? Ni kwamba kama ukuangalia jinsi unavyoweza kubalance na ni beat, nadhani leveling ni element ambayo tushaizungumzia hapo nyuma. Kwa kama hujaangalia hiyo nani, unaweza kaangalia, nadhani wengi wanaelewa. Kwanza itabidi uwage umebalance vitu vyako ambavyo unakuwa unaenda kuvipani. Kwa mfano kama ni sauti zako basi ziwe zina sauti ziwe kwenye level za sauti ambazo kidogo zipo zinaendana safi. Hii ni ipoje? Ni kwamba yani unavyofanya panning ni kwamba kuna kitu kitakuwa kinasikika kulia na kitu kingine kinakuwa kinasikika kushoto. Sasa utashangaa kitu chenyewe ambacho umekipeleka kushoto kina sauti kubwa kuliko kitu ambacho umekipeleka kulia. Kwa hiyo utakuta kitu kinacholia kushoto kimezidi mno. Kwa hiyo ukishafanya kwanza balancing, angalau hata kwenye panning vitu vinakuwa vinalia safi, unaona kabisa mziki wako uko poa. Ilikuwa ni trick mojawapo ya panning, kwamba kabla hujapani hakikisha hivyo vitu ambavyo unaendelea kuvipani sasa uwe umevibalance kabisa kwenye upande wa sauti. Tukiangalia hii nani yetu hii, ukiangalia hapa kwenye hii channel rack nadhani, ukiangalia upande huku kuna knobs kwenye vitako hapa, kuna knobs vinobs viwili ambapo kimoja ukiangalia hapa kwenye hii panel ambayo ni hit panel ya kuonyesha vitu kitu gani umegusa, unaweza ukaangalia kama kimeandikwa channel panning centered. Lakini pia kuna sehemu hii ambayo channel imeonyeshwa kwa dB, wanasema channel volume ambayo ni sauti, ni unaweza ukapunguzia sauti au unaweza ukaongezea sauti. Nadhani tunaelewa. Sisi tutacheza na hapa palipoandikwa channel panning centered, kwamba awali unazidi kutengeneza vitu, unaweza ukapani kabisa ili kusudi usisahau, maana wanasema kabla unavyoendelea na kufanya track lazima utatue tatizo, sio utasema nitapani nikiingia huko kwenye mixing hapa, kwenye mix. Hapana. Kama kunaona kuna vitu vinahitajika kupani kabisa, una vifix moja kwa moja na vipani nini. Lakini pia hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ambayo unaweza ukaifanyia panning. Lakini pia kuna sehemu ya pili ambapo ni kwenye mixer. Kwenye mix ukiingia hapa wameandika panning setup, kwamba na hapa unaweza ukapani, sio hapa chini, hapana, hapa juu kwenye kitako hapa kuna sehemu ukiangalia hapa, ukigusa hivi panaandikwa kabisa panning setup, kwamba ni sehemu ambayo unaweza ukafanya panning. Na watu wengi kwenye swala la kupani huwa wanalichukulia easy easy tu. Utakuta mtu amepiga tu vitu vingi lakini vinalia sehemu moja, haileti ladha hata ya msikilizaji. Kwa hiyo panning ni ya muhimu sana. Tukiangalia kwa mfano hapa kwenye channel lake hapa, tusikilize namna hii. Kwa mfano kuna hiki kinacholia, nikikipeleka hivi na maana, angalia sana hapa kwenye panel hits hapo, kinakuonesha nimepeleka left 100%, lakini pia nikizungusha paka huku nimepeleka right 100% yani. Kwa hivyo ndo ni jinsi ambavyo panning inafanyika, kwamba unaweza ka left au ka right kwa asilimia kadhaa. Hapa tulikuwa ni kwenye ni kwa najaribu kuonesha sehemu ambayo unaweza ukafanya panning kwenye hii channel lake, lakini pia niende moja kwa moja nitatumia hapa hii nani mixer ili kusudi tuelewane zaidi, japo hata hapa unafanyia panning vizuri safi kabisa. Hatua ya kwanza nitaviriki kwenye channel ya nani kule kwenye mixer, Namna hii. Alafu baada ya hapo nitaviroute. Nitaroute channel starting from this track, vyote vitakuwa vimejiroute namna hii, nitakuwa navisikiliza namna hii. Sasa panning inafanyikeje? Panning inafanyika kwenye vitu viwili, kwamba vitu viwili ndio vinahitajika viwe vimepaniwa. Kwa mfano vitu viwili utakuta vitu vinashabihiana kwenye mlio, hivyo vinakuwa vinahitaji panning. Sio kitu chochote kinahitaji panning. Kwa nini? Huwezi ukachukua kiki kwa mfano kama hii hapa inalia hivi, na hii ndo inakuwa imebeba mziki, afu ukaipani. Kwa hiyo utakuwa umeharibu mziki namna hiyo. Kwa hiyo kiki mara nyingi tunaiacha namna hii, inakuwa inalia centered. Vitu ambavyo vinakuwa vinahitajika kupani ni kuna snare hizi, vitu vingine vingine vinakuwa vinahitajika kupani. Utapanije sasa? Sio kwa mfano tu una kiki namna hii alafu una snare moja hivi. Snare tafute kwa mfano hii snare niliyopiga, siwezi nika zinalia mbili hivi, siwezi nikapani namna hii. Lazima hii iwe na nyenzake ili kusudi ziwe zina sound poa. Nita illustrate namna hii. Nitakizima. Kuna hii hi-hat inayosikika, nitatafuta na nyenzake kitu kingine ambacho kinahitajika kuspani. Because nimepiga vitu vingi kwa kwenye kupani inanisaidia sana. Kwa mfano hivi naona ni kama vinaelekeana hivi, kwa nitakachokifanya hapa, hiki nitakipeleka 81% nitakipeleka right, lakini hiki chenzake hiki nitakipeleka 81% nitakipeleka left. Hakikisha hii sauti inakuwa ime kwa hiyo nakipunguzia namna hii sauti, vyote vinakuwa vina sound kama nani sauti, basi hata sauti huwa inalia kwenye level angalau zisizidiane sana. Kwa mfano hiki kinacholia naweza nikakizidisha hivi, unaona ni kama kitu kimoja kinaelemewa. Kwa sababu gani? Hiki nimeki left, nimeki right, nimepan right nadhani, alafu hiki nimepan left. Sasa hiki nimezidishia sauti, alafu hiki sauti sija nani, kwa lazima sauti ni balance ziwe angalau sawa sawa. Hapo ndo panning, naona kitu vinakuwa vinasikika safi kabisa. Aha. Lakini pia kitu kingine naweza natafutia vitu vya kupani hapa kwenye hivi, naweza nikapani namna hii 65. Usipani asilimia kubwa sana au sani mpaka 100% hapana. Unapani yani jinsi unavyosikiliza nani muziki wako. Nadhani ambao mmevaa headphone au mnatumia speaker mbili au zile monitor, mnasikiliza mabadiliko haya. Hii naiacha hivi hivi, ni snare, naweza nikaipunguzia kwenye kubalance, naipunguzia nini basi.
64 hapo nini. Ukiona vitu vinashabiana na vipande namna hiyo. Kwa mfano ni kwenye upande wa drum na kuwa umemaliza namna hiyo, lakini pia hata kwenye vinanda unaweza ukapani kwa mtindo huo. Nadhani kama mnavyosikiliza kamuziki kamebadilika, ni tofauti na mwanzoni. Unaona kuna vitu vinalia havili sehemu moja, sasa vimenani. Hivyo ndo ni jinsi ambavyo unaweza ukapani. Hata lakini pia hata kwenye vocal, ukija kwenye upande wa vocal, hakikisha kama ni mwimbaji wako kama na sauti nyingi, basi unahakikisha anaimba hizo sauti. Kuna sauti ya kwanza, ya pili, ya nne na ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Kama ni ya kwanza basi hakikisha anaingiza sauti ya kwanza, zinakuwa sauti tatu, kwamba sauti moja unaweza ukaiacha, alafu sauti mbili zinazobaki unazipani, kwamba kitu kimoja kinakuwa kinasikika kushoto, kitu kingine kinakuwa kinasikika kulia. Hivyo hivyo hata kwenye sauti ya pili unamruhusu aimbe sauti kama na sauti nyingi, kama ni kwa nini unaziruhusu ziimbe sauti hata tatu, sauti mbili zinakuwa za kupani, moja inakuwa inalia centered. Hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza ukafanya hii panning. Niwashukuru wote ambao mmekuwa pamoja katika hii tutorial. Niwashukuru sana, nadhani mmepata kitu hapo. Tuko pamoja. Kama una maoni, pendekezo na unahitaji kitu turekebishe, maana muziki wote ni tunajifunza, unaweza uka-comment hapo. Lakini pia kama umeipenda video hii unaweza ukalike. Bila kabla sijasahau kwamba nizidi kusisitiza kwamba kuna group tumeanzisha kule WhatsApp, tunajadiliana masuala ya muziki mbalimbali kule, tunashauriana na kila kitu. Kwa hiyo nitaweka link hapo kwenye description ya video hii. Unaweza ukajoin moja kwa moja tukawa pamoja. Tunahitaji ushirikiano wako, maana kauli mbiu yetu ni kwamba sisi wote ni familia. Lazima kwenye sanaa ya muziki